Na maisha wapoteza kwa ugomvi na tamaa. Wako wenye sifa njema wapendao dhambi ndani, wenye hofu, ukaidi na uchafu wa zamani. Wape wote wakosao moyo mwema wa kutubu, na rohoni uwatie pendo lako la ajabu. Na tuzidi kuabudu kama jeshi la mbinguni, sisi na watakatifu tukuadhimishe vema.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Haleluya. Kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Haleluya. Machoni pa mataifa ameidhihirisha haki yake. Haleluya, haleluya. Mkono wa kuume wake wenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Haleluya. Kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Haleluya. Machoni pa mataifa ameidhihirisha haki yake. Haleluya, haleluya. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ni vivyo.
hata milele ni vivyo.
Amen.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Haleluya. Kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Haleluya. Machoni pa mataifa ameidhihirisha haki yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu zanguni, tunakaribishwa katika misa hii takatifu baada ya misa takatifu, na leo ni Jumapili ya tano baada ya sikukuu ya Pasaka, na tunaongozwa na wazo kuu, kuushinda ulimwengu, kuushinda ulimwengu. Ulimwenguni Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia, mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Tunatarajia mengi kuyashinda katika ulimwengu huu kwa neema ya maisha haya tuliyopewa. Tuna mengi tunayoyatarajia, lakini kama mahali pa vita dhidi ya ulimwengu wa giza, ulimwengu wa shetani, hatuwezi kujipanga kuushinda ulimwengu bila msaada wa Mungu mwenyewe. Na yeye anapotuambia mimi nimeushinda ulimwengu, maana yake sisi kwa kuwa ni wake atatuwezesha kuushinda ulimwengu. Kuushinda ulimwengu ni kupambana na yote yanayotutenga na upendo wa Kristo, iwe mmoja mmoja wetu, iwe katika familia, iwe katika kanisa kwa ujumla, iwe maisha ya maeneo yote ambako hakika maombi yetu ni kumsihi Mungu atuwezeshe kuyashinda. Hatutashinda isipokuwa tuko ndani ya Kristo. Basi ibada hii ya misa takatifu siku ya Bwana ya leo itukumbushe na kutuinua kwa upya ya kwamba hakuna tunalotarajia kulishinda katika dunia hii isipokuwa yuko yeye ndani yetu anayetushindia. Kuna maeneo pengine tumeshindwa, tumeelemewa, bado pengine msaada huu wa kuyashinda haujawa ndani yetu, Jumapili ya leo tumsihi Mungu awe katikati yetu na ndani yetu, atuwezeshe kufikia ushindi kwa kila eneo tunalolitarajia katika maisha haya. Na tuanze ibada hii ya misa takatifu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Ndugu zanguni wapendwa katika Bwana, sasa tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake nyingi zisizo na kikomo.
Kutoka vilindini.
Nakulilia Bwana miguuni pako najitupa, unirehemu mimi. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, twaungama kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu kwa mawazo na maneno na matendo, na kwa kutokutimiza yatupasayo. Twasikitika sana, twatubu kwa njia yake Yesu Kristo utusamehe na kutusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako. Amen. Mwenyezi Mungu anayewasamehe wote watubuo kwa kweli, aturehemu, atusamehe dhambi zetu zote, atutie nguvu, atuimarishe katika wema wote, na atufikishe kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tusimame. Utukufu na Mungu juu mbinguni, amani duniani kwa watu waliowaridhia. Twakusifu, twakuhimidi, twakuabudu, twakutukuza, twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana Mwana pekee Yesu Kristo, Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, uichukuae dhambi ya ulimwengu, turehemu. Uichukuae dhambi ya ulimwengu, kubali kuomba kwetu. Uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, uturehemu. Kwa kuwa ndiwe peke yako mtakatifu, ndiwe peke yako Bwana, ndiwe peke yako uliye juu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amen. Bwana akae nanyi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, wewe peke yako waweza kuzitawala nia kaidi za wenye dhambi. Wajalie watu wako wayapende uliyoyaamuru na kuyataka uliyoyaahidi, ili katika dunia hii isiyo starehe mioyo yetu istarehe huko kunako furaha za kweli. Kristo Bwana wetu. Kanisa, tuketi kwa somo.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Yoeli sura ile ya pili na aya ya 21 mpaka aya ya 26. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Yoeli sura ya pili aya ya 21 mpaka aya ya 26. E nchi, usiogope, Furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unaozaa matunda yake. Mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunundu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba, na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Hili ndilo neno la Mungu. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 aya ya kwanza mpaka ile aya ya 12. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ile ya 12. Kila mtu na aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na kwa damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hanao huo uzima. Hili ndilo neno la Mungu.
Tusimame kabla ya Injili, tutaimba wimbo namba 210. Wimbo namba 210. Tusimame wote tuimbe kwa pamoja wimbo namba 210.
Haleluya, haleluya, Bwana Yesu kafufuka, sasa ameshinda kufa na uwezo wa mauti. Asubuhi na mapema wanawake walikwenda watafute kaburini mwili wake Bwana Yesu. Wakaona malaika ameketi kaburini, akanena kafufuka, mwatafuta nini hapa? Bwana ametangulia kwenda hata Galilaya, waambiwe wanafunzi na waende watamwona. Wakakusanyika wote wakiona hofu nyingi, mara yupo katikati akisema, amani kwenu. Njoni na kunipapasa, mimi mtu si kiburi, msione shaka tena, ndimi ninenaye nanyi. Mara hiyo wamtambua, wampokea kwa furaha, na alivyowaambia yote yametimia. Wamebarikiwa wote wenye kumwamini Yesu na kupaazie Mungu. Haleluya za furaha.
Bwana akae nanyi. Sikilizeni neno la Mungu, Injili takatifu kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu, sura ya 16 kuanzia aya ya 16. Injili takatifu kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu, sura ya 16 kuanzia aya ya 16. Bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kidogo nanyi mtaniona. Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona? Na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba. Basi walisema, neno gani hilo asemalo hilo, bado kitambo kidogo? Hatujui asemalo. Yesu alifahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akawaambia, Ndilo hilo mnaloulizana ya kuwa nalisema, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona? Amin, amin nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Ndiyo Injili ya Bwana.
Bwana, neno lako ni rubani yetu, alikubaliye amepewa nuru.
Tuketi kwa matangazo.
Mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, ulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake.
Ulionesha pendo lake, nimeku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Mungu, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuwezi tukaimba ibadani kama vile tunasubiri mwili uingie kwenye yale malango. Amen.
Amen.
Hatuwezi tukaimba kanisani kama vile tuko msibani. Naomba kama umekaa, kama huna sababu ya kukaa, naomba usimame. Tuheshimu ibada tafadhali. Kama umekaa, kama huna reason yoyote ya kukaa, unaweza tukasimama. Alafu tuimbe wimbo wa kuchangamka. Haiwezekani tuimbe kanisani kama vile tumekuja msibani, tumekuja ibadani. Kanisa, haleluya. Ngoja nimsaidie mwenyekiti wa malezi, mwenyekiti wa ujenzi, yeye aliwahurumia kuwachangamsha.
Amen.
Mimi mtanisamehe, nitamsaidia kuwachangamsha. Kanisa, haleluya.
Amen.
Kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kulionesha pendo la Baba yangu, nimekuwa mtoto. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu rudia maneno haya, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Ninakushukuru kwa kunipa neema, kwa kunipa kibali ya kukufanyia ibada siku ya leo.
Ninakushukuru kwa kunipa neema, kwa kunipa kibali, kwa kunifanyia ibada siku ya leo.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu.
Moyo wangu, akili zangu na ufahamu wangu vinakiri ya kwamba sina mwokozi mwingine ila wewe, sina mtetezi mwingine ila wewe, sina msaada mwingine ila wewe, sina mwamba mwingine, sina kimbilio, sina tumaini isipokuwa ni wewe.
Moyo wangu, akili zangu, fahamu wangu vinakiri ya kwamba sina mwokozi mwingine ila wewe, sina mtetezi mwingine ila wewe, sina msaada mwingine ila wewe, sina mwamba mwingine, sina kimbilio, sina tumaini isipokuwa ni wewe.
E Baba yangu, asubuhi ya leo umenipa kibali ya kukufanyia ibada.
Baba yangu, asubuhi ya leo umenipa kibali kufanya ibada.
E Mungu uliye hai, ninakuomba, ninakuomba neema ya Yako, rehema zako, fadhili zako vinisaidie Baba yangu.
E Mungu uliye hai, ninakuomba, ninakuomba Neema yako, rehema zako, fadhili zako zinisaidie Baba yangu.
Ukiwagusa wengine, uniguse na mimi.
Ukiwagusa wengine, uniguse na mimi.
Ukiwaganga majeraha, kumbuka jeraha langu.
Ukiwaganga majeraha, kumbuka jeraha langu.
Ukiwaponya madhaifu yao, kumbuka na udhaifu wangu.
Ukiwaponya madhaifu yao, kumbuka udhaifu wangu.
Ukiwaganga maumivu, kumbuka na maumivu yangu.
Ukiwaganga maumivu, kumbuka na maumivu yangu.
Ukiwaponya na magonjwa, kumbuka na ugonjwa wangu.
Ukiwaponya na magonjwa, kumbuka na ugonjwa wangu.
Ukiwakumbuka jangwani, kumbuka na jangwa langu.
Ukiwakumbuka jangwani, kumbuka na jangwa langu.
Ukiwa Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Unajua kwamba kazi ya kwanza ya sadaka kwenye maisha yako si baraka. Yaani baraka inaweza ikawa ni jambo la pili kama sio la tatu. Kazi ya kwanza ya sadaka kwenye maisha ya mtu ni ile niliyogusia mara ya kwanza kwamba ni moja ya mlango unaompeleka mtu kwa Mungu directly. Kwa baraka zinakuja kwenye maisha ya mtu pale ambapo Mungu akiangalia kwenye moyo wake anauona kuna mtoto wake anasali Kunduchi Beach aliyepo pembeni yake kwa njia ya sadaka yake. Mungu akikuangalia anaachilia baraka huku ulimwenguni. Na ndio maana Mungu kabla hajapokea sadaka anatafuta maisha ya mwenye sadaka kwanza. Yaani Mungu kabla hajapokea sadaka yako anautafuta moyo wako kwanza ndani ya sadaka. Na ndio maana unamuona mchungaji Petro wakati anamwambia yule jamaa Anania, anamwambia kwamba Anania, ni kwa nini umeamua kumruhusu shetani auachilie uongo ndani ya moyo wako ukamdanganya Mungu? Akamwambia hivi, huu uongo hukumwambia mwanadamu, umemwambia Mungu. Okay, naweza nikawa natumia mfano mgumu. Wewe kusikia andiko kwenye Biblia nasema hivi, unapokuja na dhabihu madhabahuni, ukiukumbuka moyoni kuna mtu nyumbani mtaani kwenu hujapatana naye, iache hiyo sadaka kwanza, katengeneza naye kwanza. Wewe kusikia hilo andiko? Wewe kusikia hilo andiko? Kwa nini Mungu anataka kwanza matengenezo kabla sadaka haijamfikia? Ni kwa sababu Mungu hana haja na sadaka. Mungu ana haja na maisha ya mtu kupitia sadaka. Siku ukielewa kwamba sadaka yako haileti baraka peke yake, ile inakupeleka kwa Mungu ukawe salama, hautafanya hili jambo kwa mazoea. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa, haleluya. Yaani siku ukijua kwamba huduma unayofanya mbele za Mungu kama sadaka, uongozi ulio nao kanisani haukutengenezei tu jina mtaani tukijua kwamba wewe ni mwenyekiti wa fedha kanisani, wewe ni mwenyekiti wa ujenzi kanisani, wewe ni mwenyekiti wa jumuiya. Siku ukijua kwamba hivyo vyote, hiyo nafasi ulio nayo haitakutengenezea jina peke yake, ila inakupeleka kwa Mungu kwa njia ya sadaka ya muda na uwajibikaji wako ndani ya kanisa lake, hautafanya uongozi kwa uzembe. Kanisa la Mungu, haleluya. Biblia inasema hivi, Mungu akamtakabali Habili na sadaka yake. Kwa hiyo kilichokubaliwa kwanza ni Habili kabla sadaka haijakubaliwa, na kilichokataliwa kwanza ni Kaini kabla sadaka haijakataliwa. Maana yangu ni kwamba unapojiandaa kwenda mbele za Mungu, make sure unatengeneza directly kwanza kati ya uhusiano wako na Mungu. Unahakikisha kwamba hicho unachokifanya mbele za Mungu ni kipimo cha kile alichokubariki nacho Mungu. Unahakikisha kwamba kati ya unachokifanya hakina makando kando ya uongo ndani yake. Unahakikisha kwamba kati ya unachokifanya unakifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unahakikisha kwamba kati ya unachokifanya unafanya kwa sababu ndicho alichokupa Mungu. Mimi nasema hivi, kilichotofautisha huyu alileta mazao ya ardhi. Biblia ikaishia hapo hapo, ikaelezea kwamba na yule na alipoleta sehemu za wanyama walivyo. Naona lile neno, ile sentence, kile kipengele Ndicho kilichotofautisha. Wote wamekuja mbele za Mungu, wote wameleta sadaka. Na ngojeni niwaambieni kitu kimoja, kanisa la Mungu, haleluya. Niwaambieni hichi kitu wakati namaliza. Kama kuna kosa hutakiwi kulifanya, sawa eh? Kama kuna kosa hutakiwi kulifanya, ni kosa la kuamini kwamba kuna Mungu wa makundi, ila amini kwamba kuna Mungu wa kwako. Unajua kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu itakusaidia kwamba hata mkisema mfanye kitu kama kundi kwa Mungu, lakini utajikuta kwamba unaamua kujitenga katika ulimwengu wa roho, kusema kwamba nimekuwa sehemu ya hili kundi, lakini Mungu ninafanya mimi kama mimi kati yangu na wewe. Kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo hapa tunaweza tukasema kwamba tufanye kama kanisa. Watu wakaminyia chini. Si kuna mzee fulani bwana, yeye ndiye anakuaga kimbelembele, yeye ndiye anatoaga sana, yeye ndiye anafanyaga hivyo. Sikiliza rafiki yangu, kwenye maisha bwana tunakutanika wote ndani ya jengo la ibada, si ndio? Lakini Mungu anadili na mtu mmoja baada ya mwingine. Na huu ndio ukweli usiopingika, kwamba usije kanisani kwa sababu mnakuja kumtafuta Mungu. Njoo kanisani kwa sababu unakuja, sio tu na nina kuja kufanya nini? Kumtafuta Mungu. Kwa lolote nitakalolifanya, nitafanya kama mimi baina yangu na Mungu. Kukiwepo na jambo lolote la kufanya kama as a team work, lakini lazima nijitofautishe. Tukiwa viongozi, tukiwa wote wazee wa kanisa, wakati wengine wanasusia vikao, wakati wengine wanasusia kufanya ile kazi kwa sababu ya makwazo, lazima ukumbuke kwamba hakunaga taji ya baraza la wazee. Kuna taji ya mtu mmoja aliyesimama kwenye position yake akafanya kazi ya Mungu. Kwa sio ukajikuta kwamba unawaza vitu kwa sababu tu eti kwa sababu umewekwa kwenye kamati mambo hayaendi, vitu ni vigumu sana, unaisusia. Susa uone kama tutafanya. Kwa mfano tu mwenyekiti wa ujenzi, kwa ajili kanisa la Mungu, haleluya. Najua udhaifu wa Umasaini bwana, yani nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Sasa ngojeni kwanza niwapige dongo. Yaani hata nisipokuwepo siku nyingine potri ya mbali, lakini sinamalizana na wewe. Kwa mfano, mwenyekiti wa ujenzi alisimama hapa, sema hivi, hujawahi kuahidi, ahidi tena. Watu mkamute, si ndio? Sasa nataka kwa taarifa yako, sema ehe. Kwa taarifa yako sema ehe. Hata ukimute na Jumapili ijayo, bado Mungu ataleta watu wengine watakaofanya kile ambacho wewe umekataa kufanya. Si tumekubaliana kwamba anawapiga dongo? Kwenye haya maisha unaweza ukapewa nafasi ya kufanya, alafu ghafla ukaanza kujiona kwamba umeteswa. Haujateswa. Mungu anahitaji nafasi nyingine kwenye maisha yako. Unaposema unatoa sadaka mbele za Mungu, kumbuka jambo hili: Mungu ana haja na maisha yako na uzao wako kupitia hiyo sadaka kuliko baraka unazotamani. Yaani baraka za sadaka naweza tukasema kwamba ni jambo la pili, lakini priority ya Mungu wa kwanza kwenye sadaka ni kukupokea wewe kupitia hiyo sadaka na maisha yako, ni kukupokea kazi ya mikono yako kupitia hiyo sadaka, ni kuipokea biashara yako kupitia hiyo sadaka, ni kupokea watoto wako, ndoa yako, uzao wako na mahusiano yako na utumishi ulio nao kupitia hiyo sadaka. Kabla hujasema kwamba natoa Mungu anibariki, kitu cha kwanza sema natoa kwanza Mungu ayapokee kwanza maisha yangu. Mwangalie jirani yako. Mbona mnaogopana? Mwangalie jirani yako alafu mwambie simama tumshukuru Mungu uende nyumbani. Hamtaki kusimama pia tumshukuru mkiwa mmekaa. Simameni sasa. Mbele nina endelea, inazidi kutembea. Maombi, maombi yasi, e Bwana, e Bwana, E Bwana, e Bwana, uni kwa imani, kwa
E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote.
Yesu ni nipande, nipande milima. E Bwana, e Bwana, nipa.
E Bwana unipandishe.
Hebu sema maneno haya, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni msaada wangu, wewe ni mwamba, wewe ni kimbilio, wewe ni tumaini, wewe ni ngao yangu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni msaada wangu, wewe ni mwamba, wewe ni kimbilio, wewe ni tumaini, wewe ni ngao yangu.
Ninakushukuru kwa maarifa haya uliyoyaachilia kwenye ufahamu wangu.
Ninakushukuru kwa maarifa haya uliyoyaachilia kwenye ufahamu wangu, ni kwa ajili yangu na uzao wangu, kwa ajili yangu na kazi yangu, kwa ajili yangu na taaluma yangu, kwa ajili yangu na biashara yangu, kwa ajili yangu na uchumi nilio nao, kwa ajili yangu na afya yangu.
Ni kwa ajili yangu na uzao wangu, ni kwa ajili yangu na kazi yangu, ni kwa ajili yangu na taaluma yangu, ni kwa ajili yangu na biashara yangu, ni kwa ajili yangu na uchumi nilio nao, ni kwa ajili yangu na afya yangu. E Bwana, ninakushukuru, neema yako yatosha, neema yako yatosha.
E Bwana, ninakushukuru, neema yako yatosha, neema yako yatosha.
Ninaomba rehema, ninaomba toba pale ambapo sadaka zangu zilikufikia bila maisha yangu.
Naomba rehema, naomba toba pale ambapo sadaka zangu zilikufikia bila maisha yangu.
Naomba rehema pale ambapo sadaka zangu zilikufikia bila uzao wangu, zilikufikia bila biashara yangu, zilikufikia bila taaluma yangu, bila uzao wangu, bila uchumi wangu, bila nilicho nacho.
Ninaomba rehema pale ambapo sadaka zangu zilikufikia bila uzao wangu, zilikufikia bila biashara yangu, zilikufikia bila taaluma yangu, bila uzao wangu, bila uchumi wangu, nilikuja nacho.
E Bwana, nimetambua ya kwamba sadaka yangu inanileta mimi na uzao wangu mbele za uso wangu, mbele za uso wako.
E Bwana, nimetambua ya kwamba sadaka yangu inanileta mimi na uzao wangu mbele za uso wako, mbele za uso wako.
Ninaomba utayari, ninaomba utayari, ninaomba utayari, ninaomba utayari wa utumishi mwema, nikutumikie wewe.
Ninaomba utayari, ninaomba utayari, ninaomba utayari, ninaomba utayari wa utumishi mwema, nikutumikie wewe.
Niondolee uvivu, niondolee uvivu, niondolee mgomo katika jina la Yesu.
Niondolee uvivu, niondolee uvivu, niondolee mgomo katika jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakushukuru katika jina la Yesu.
Au tuseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya.
Amen.
Ongeza makofi mazuri yaliyo mbele za Bwana.
Ongeza makofi anaporejea keti tafadhali. Amen, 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 amen. Mungu akubariki sana. Tumepata ujumbe tukaendelea kutuimarisha. Tafadhali nipe mkono wa bariki. Mungu akutendee na Mungu akukumbuke sana. Pigie tena makofi mtumishi wa Bwana. Barikiwe sana. Amen. Asante sana kwa neno jema na la baraka. Kanisa, tusimame kiri imani. Twamwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka katika Mungu, yu nuru kutoka katika nuru, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, mwana wa azali asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatwaa mwili kwa uweza wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Twaamini kanisa moja takatifu, Katholiko na Apostoliko. Twakiri ubatizo mmoja wa kuondolea dhambi. Twatazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen.
Mungu Baba, ulibariki kanisa lako takatifu, uwajalie Wakristo wote umoja na amani. Umbariki rais wetu na wenye mamlaka chini yake.
Mbariki askofu wetu na wakuu wote wa kanisa. Wabariki mapadre wote na walimu wetu. Wajalie Wakristo wote wazidi kukupenda. Wafariji wenye shida na taabu. Waponye wagonjwa wetu. Wajalie waliokosa walete toba. Utubariki sisi na kazi zetu zote. Wabariki wote unaowaitia huduma yako. Uvute wengi waitamani kazi ya huduma yako. Waliofariki dunia uwape raha na amani.
Tuombe pamoja yale maneno ya mwisho. Utujalie hayo Bwana, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Bwana akae nanyi. Offertorio. Mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu wa jina lake. Njoni sikieni ninyi nyote mnaomcha Mungu, nami nitayaongoza, nitayaangaza, nitatangaza Bwana aliyonitendea roho yangu. Haleluya. Wakati wa matoleo, karibuni fungu la 10 na ahadi kwa Bwana.
Yote namtolea Yesu na mpa moyo wote, nitampenda siku zote na mwandama kila saa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako ee Mwokozi, toa sasa.
Azinda Kanisa, tusimame. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, ni Mungu mwenye thamani kuu kati yetu. Mungu tunayekuinua, Mungu tunayekutamani siku zote, uambatane nasi, uwe ndani yetu kama jengo, nyumba na hekalu lako. Mbele zako wako watoto wako hawa, raia wa ufalme wako. Ni kwa namna gani mwanadamu atakuheshimu na kukuinua? Ni vile anavyokupokea katika moyo wake. Na sasa thamani yako inaonyeshwa kwa matoleo unayokuletea. Ninakusihi kwa ajili ya watoto wako hawa, baraka zako ziambatane nao, wema wako ukawafunike, upendo wako daima ukawazunguke, na kutufikia utukufu wa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele.
E Bwana, tunakusihi uzipokee dua za watu wako pamoja na sadaka hii yetu. Utujalie tukuabudu kwa moyo
E Bwana, ukuu, nguvu, heshima na utukufu ni vyako. Vitu vyote hutoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba uzipokee na ubariki sadaka hizi na watu wako waliokutolea, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amani ya Bwana ikae nanyi daima. Pungiane mikono mkio la amani.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Sikilize furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda daima milele na milele.
Sikilizeni furaha yangu, anipenda. Amen.
Bwana akae nanyi. Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndiyo wajibu wetu, ni haki tena ni faradhi na furaha kwetu kila wakati na kila mahali tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo afe msalabani na kumfufua katika wafu. Yeye ndiye mwana-kondoo wa Pasaka aliyetolewa sadaka kwa ajili yetu.
Akiichukua dhambi ya ulimwengu, ambaye kwa kufa kwake ameangamiza kufa, na kwa kufufuka kwake ameturejezea tena uzima wa milele. Ee Baba, twakusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anatufahamisha kwamba umetutia muhuri katika ubatizo, tuwe wako ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote la mbinguni twakutukuza na kukusifu daima tukisema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu na wewe Bwana uliye juu, uliyebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana palipo juu. Utukufu na wewe Baba mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie Baba wa rehema, tunakusihi, ili sisi tukipokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru na kutukuza, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa wanafunzi wake akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
E Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia.
Kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake
Utukufu na wewe Bwana.
Kwa hiyo e Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho alioagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyoitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja, na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambako anatuombea daima. Nasi tutazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe utukubali katika yeye, twakusihi, tujazwe Roho wako Mtakatifu, ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake yeye, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu.
Baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele.
Shukrani na wewe.
Amen.
Tuombe kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza akatufundisha, nasi tunathubutu kuomba: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosa, usitie majaribuni, lakini uokoe ulimwengu. Kwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Mwana kondoo wa Mungu, chukua dhambi ya ulimwengu.
Uchukuaye dhambi ya ulimwengu,
Mwana kondoo wa Mungu, chukua dhambi.
uchukuaye dhambi ya ulimwengu.
Mwana kondoo wa Mungu, chukua dhambi ya ulimwengu. Mkate huu tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo. Mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, maana sote tupokea sehemu ya mkate. Bwana mwenye rehema, tustahili kukaribia hii meza yako na kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu. Hatustahili sisi kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana yule usiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, tujalie tule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kuinywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amen. Ndugu zanguni, na tukaribie kwa imani tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyoutoa na kuinywa damu yake aliyoimwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tumpokee yeye mioyoni mwetu kwa imani na shukrani.
Mwili na damu ya Kristo ikulinde mwili na roho hata upate uzima wa milele.
Wakati wa ushirika tutaimba wimbo namba 350. Wakati wa ushirika tutaimba wimbo namba 350.
E Mungu Baba, E Mungu Baba, upendaye wote, kwa Yesu Kristo twakukaribia, utusikie sisi tuombao, ni Roho yako atuongozaye. Baba, ukubali sala yetu hii, utukirimie neema ya kutii. Adui zetu wakitushawishi, utupe neema yako ya kudumu, tuwe baraka zako tele, uwe karibu, hatuta. Baba, ukubali sala yetu hii, utukarimie neema ya kutii.
384.
Siri
Simame.
Amani yamepita,
Ora
ile na yasiyo onekana, tunaona kwa imani. Utukufu na fahari ina Mungu juu ya yote, Baba, Mwana naye Roho, nafsi tatu Mungu Atukuzwe, asifiwe leo, kesho na milele. Amin.
Mwimbieni Bwana haleluya. Mwimbieni Bwana, lihimidini jina lake. Tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Haleluya, haleluya. Bwana akae nanyi. Tuombe. E Bwana, tunakuomba utusikilize sisi tulioshiba neema za meza yako ya mbinguni. Utujalie tuyatake yaliyo ya haki na kuyapata tutakayo, kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Tumshukuru Mungu. E nafsi yangu muhimidi Bwana.
Vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lako takatifu.
E nafsi yangu muhimidi Bwana.
Wala usisahau fadhili zake.
Akusamehe maovu yako yote,
Ponya magonjwa yako yote.
aukomboa uhai wako na kaburi,
Tia taji ya fadhili na
aushibisha mema uzee wako.
Ujana wako utarejeshwa kama tai.
Muhimidini Bwana, enyi matendo yake yote, mahali pote pa milki yake.
Ee nafsi yangu mhimidi Bwana.
Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Ilivyokuwa mwanzo, ndivyo sasa
na hata milele ni vivyo. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa kuwa umetulisha mwili wa mwana wako Yesu Kristo na damu yake. Katika yeye twakutolea nafsi zetu, roho zetu na miili yetu. Ututume kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tuishi na kufanya kazi kwa sifa na utukufu wako. Amen. Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Pate baraka. Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae nanyi sasa na hata milele. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Nendeni kwa amani.
Tumshukuru. Basi wimbo wetu wa mwisho ni wimbo namba 467. Wimbo wa mwisho ni wimbo namba 467.
Nchi ya milele, shamba lake Mungu, miti imeayo kwenye kiti chake, atapata nani vita ikiisha, atafika nani kwenye
Baada ya wimbo tutabaki ndani, tutashirikiana neema ndani.
mwenye kujinyima mambo ya dunia ili aipate taji ya shahidi, kazi za upendo kumtolea Mungu akiwatazama wenzi wake juu.
Kazi za shujaa nikijitahidi kuvuka mto, uninong'oneze ng'ambo iko